Zawadi ambayo unaweza ukampa mtoto wako sio zawadi ya PlayStation, sio zawadi ya toys, sio zawadi ya ice cream. Ni zawadi ya maombi. Kipindi sisi tunakuwa tuliambiwa kwamba zawadi ni elimu, ambayo ni elimu ya darasani. Na ni kweli ukipewa elimu ya darasani ni zawadi. Lakini zawadi ya kipekee ni kumfundisha huyu mtoto jinsi ya kuomba. Na ndio maana sahihi kuna mtu ana degree holder, kuna mtu ni professor, lakini bado yuko Babylon, lakini bado yuko Misri. So kuna mahali anafika, hiyo degree, huo uprofesa hauwezi tena kumsaidia. Daniel alikuwa ni msomi. But kilichomwokoa Daniel ni kwa sababu Daniel alijua kuomba. Biblia inasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. So namna gani tunaweza tukawaachia watoto wadogo wakaenda kwa Kristo? Ni kwa kuwafundisha namna ya kuomba. Tumewapa toys za kutosha, tumewapa vitu vya kutosha. It is time to give them prayer. Haya lokesi ya baha. Haujui mtoto anaota nini. Ni wewe tu ukiota ndoto mbaya unakimbilia kumpigia aposto. Lakini mtoto wako ndoto anazoziota, do you know? Do you think, unadhani kwamba shetani ni mjinga kwamba amewaacha watoto walale? Na ndio maana wewe anaweza kuwa anakupitisha kwenye matatizo ya ndoa, matatizo ya biashara, ili focus yako iwe katika vile vitu na watoto huku wakiendelea kuzurika. So unajiuliza kwa nini tatizo linatoka kizazi hadi kizazi? Ni kwa sababu kizazi cha kwanza hakikudeal na kizazi kinachofuata, kilideal na kizazi chao wenyewe. Walideal, walikuwa wachoyo, wakadeal na matatizo yanayowasumbua pasipo kujua kumbe shetani anachokifanya ni anapanda mbegu huku. So baadaye huyu mtoto anakuja kukua, anashangaa kuna mti wa uchungu umeshazaliwa, kuna mti wa hasara tayari umeshazaliwa, kuna mti wa kuzimu tayari umeshachipua na umezaa matunda. Kwa sababu wazazi walikuwa wako busy. They were too much busy. Walikuwa wako busy kuombea ndoa, walikuwa wako busy kujiombea wao, walikuwa wako busy kuombea kazi zao, walikuwa wako busy kujifundisha wao kuomba, lakini sio kuwafundisha watoto kuomba. So imefika hatua sahihi tuwafundishe watoto pia kuomba. Kwamba ni marufuku mtoto kulala kwenye hii nyumba pasipo hajaomba at least 1 hour, pasipo kuomba angalau lisali moja. Kwamba ni marufuku, it's a sin, it's a taboo, ni mwiko. Ni wakati sasa umefika wa kurudisha nyumba zetu kwenye hali ya maombi na watoto wetu warudi kwenye maombi. Sio tukawa tunajenga upande huu na kule shetani anabomoa. Na ndio maana tunazo generational curses, ndio maana tunazo generational problem, ndio maana tunazo inherited problems, tunazo matatizo ya kurithi. Tunarithije? Tunarithi kwa sababu wakati wazazi wetu wanajiombea wenyewe, wanafundisha wenyewe kujiombea, wanakaa huko wakiombea. Biblia inasema waleteni watoto wadogo kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Hakusema wapelekeni watoto kanisani, alisema waleteni. So kuwapeleka watoto kwa Yesu ni kuwafundisha namna gani wataishi sawasawa na Yesu anavyotaka, na namna pekee it is through prayer. Namna pekee ni kupitia maombi, sio kupitia kwenda kanisani, ila kupitia maombi. Wazazi wetu walitulazimisha twende kanisani, hawakutulazimisha kuomba. Walituambia twende tukalale mapema ili kesho asubuhi tuwahi kuamka. Na kweli tuliwahi kuamka, na sasa hivi tunateseka kwa sababu hakuna mtu ambaye alitufundisha kuomba, tulifundishwa twende kanisani. Jesus.